Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba kukusalimia hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya nami penye nipo kukwema. Karibu. Hali si hali, siku ya leo, siku ya Jumapili. Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed wako hali mahututi kisiasa baada ya yule ambaye walifukuza ODM katibu mkuu Edwin Sifuna kufagilia mamilioni ya vijana wa Gen Z na kujaza uwanja wa Tononoka siku ya leo kule Mombasa County. Unajua wengine walimdharau Edwin Sifuna kwamba hawezi. Hali imebadilika. Sifuna akapanga, ikapangika. Tumeshuhudia siku ya leo ya Jumapili wakati waliandaa mkutano katika uwanja wa Tononoka Mombasa. Hali hii imetetemesha na kusababisha giza kutanda katika mrengo ule mwingine wa Linda Ground. Linda Mwananchi imeonekana kuwatesa kisiasa akina Oburu Odinga upande huu mwingine. Edwin Sifuna, Babu Owino, Gavana James Orengo, Senator Onyonka na viongozi wengine kabla ya kufika katika uwanja wa Tononoka siku ya leo waliweza kuzingirwa na zaidi ya maelfu ya vijana wa Gen Z, huku wakienda pamoja moja kwa moja kuelekea uwanja wa Tononoka kama jeshi. Naomba kukuonyesha vile hali ilivyokuwa kutoka kwa streets kabla ya kuingia Tononoka. Kabla ni kuonyeshe, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda. Bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele. Ni kuonyesha vile hali ilivyokuwa kabla ya kuingia Tononoka, vile kulijaa. Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa kabla ya kuingia Tononoka. Edwin Sifuna waliweza kumkejeli kisiasa, lakini kwa mikutano yake amefanikiwa kuifanya, imeweza kuprove hawa viongozi kwamba yale ambayo wanaendesha dhidi yake hayawezi kufaulu. Unajua, siku ya leo mkutano ulipangika kule Tononoka, Linda Mwananchi. Edwin Sifuna aliweza kutangaza mapema kwamba wewe Oburu Odinga uende utafute katibu mkuu wako wa chama cha ODM, kumaanisha yeye ashatosheka. Akasema hawezi kuwa katibu mkuu wa Oburu Odinga kwa sababu anaelewa siasa katika taifa la Kenya. Tusikize.
Oburu, tafuta SG wako. Mimi siwezi kuwa SG wa Oburu. Hiyo nataka niseme hapa mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya taifa zima. I will not be the SG of mediocrity. After Baba Raila Amolo Odinga, you characters don't deserve me. I will say this without fear or favor.
Umesikiza vile aliweza kumtangazia. Alitoa tangazo hilo siku ya Ijumaa wakati tulikuwa na mikutano miwili, SDC Special Delegates Convention ambayo ilifanyika kule Jamhuri ya Oburu Odinga, na upande huu mwingine ukumbi wa ufungamano tulikuwa na Linda Mwananchi. Ndio Edwin Sifuna aliweza kuandaa mkutano ambao unaitwa National ama People's NDC.
Yani People's National Delegates Convention, akajaza pale. Sasa iko hivi, Edwin Sifuna, kuna wale ambao walikuwa wanasema ya kwamba hawezi kujaza Tononoka. Vijana waliweza kujitokeza, uwanja ukajaa, wengine wanatazama kutoka nje, wengine wanasikia wakitumia public address kule mbali, kwa sababu kulijaa. Watu walikuwa wengi, na sasa hivi wanaendelea kuzungumza. Nitakuonyesha, nitakuletea, kwa sababu lazima nikufahamishe ni kipi ambacho kiliweza kuzungumzwa pale, lakini nilikuwa nataka kukuonyesha hali ilivyokuwa. Sasa iko hivi, Edwin Sifuna wakati alikuwa na mkutano kule Kitengela, Kajiado, walisema ya kwamba ni kwa sababu siku hiyo ilikuwa siku ya soko, ni mkutano wake wa kwanza alifaulu kuufanikisha kuufanya chini ya muungano wa Linda Mwananchi. Siku hiyo hiyo ODM ya Oburu Odinga ilikuwa na mkutano sawia na huo, lakini walikuwa Tononoka na watu hawakuwa. Watu wakasema wale mrengo huu mwingine wa Linda Ground, akina Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed na hata Waziri Joe walikuwa pale, wakasema hawakujaza kwa sababu haikuwa siku ya soko. Sasa leo Sifuna wameonyesha soko sio watu, wameenda kule kule Tononoka walipokuwa Oburu Odinga, amejaza, amejaza, kumaanisha Sifuna amekubalika. Nataka kusema hivi, imefika wakati Edwin Sifuna na movement hii yake wahakikishe ya kwamba wamesajili chama kipya cha kisiasa ili kukitumia katika uchaguzi ujao wa 2027, kwa sababu hawatakiwi upande huu mwingine wa kina Oburu Odinga. Akina hawa Oburu Odinga walipokuwa na SDC yao kule Jamhuri, walimungoa hata Godfrey Osotsi kutoka wadhifa ambaye amekuwa akishikilia wakati Raila Odinga alikuwa hai, hadi kufikia sasa walimuondoa. Osotsi ni kwa sababu anatembea na akina Edwin Sifuna ambao walikataa, hatuwezi two term, two term, two term. Sisi tunaimba one term, one term. Wakamuondoa nafasi ile ambayo anashikilia kuwa naibu kiongozi katika chama cha ODM. Sifuna aling'olewa mapema, akaenda na kesi katika baraza la kushughulikia migogoro ya kisiasa humu nchini. Kisha baadaye baraza hilo likaagiza Sifuna arudi kwa chama, wawe na mazungumzo ya ndani kabla ya kufikisha kesi yake kule juu. Huenda haya yote ndiyo yalisababisha Sifuna kukufa moyo kisiasa na kusema Oburu Odinga, enda utafute SG wako, mimi siwezi kuwa SG wako. Kwa hivyo leo tumeprove kwamba Sifuna yuko na ufuasi mkubwa kwa sababu mamilioni ya vijana wa Gen Z waliweza kujitokeza kule Tononoka, streets zote wakajaa, ikilinganishwa na wakati Oburu Odinga walikuwa na mkutano wao kule Tononoka, kwa sababu wale ambao tulishuhudia wakati ule walikuwa wamevalia t-shirt ambazo zimeandikwa ODM, wamekuwa ama walikuwa wamevalia kofia ambazo zimeandikwa ODM, kumaanisha crowd ilikuwa imefadhiliwa ikilinganishwa na mkutano wa leo, kwa sababu the crowd is totally organic. Hamna yeyote ambaye amevalia t-shirt hizo, hakuna kulipwa, walijitokeza. Ndio maana Niko Kadi imeanzishwa humu nchini kubadilisha uongozi wa 2027. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi huu. Nitarudi kwa sababu ni mengi ambayo nitafanya kutoka Tononoka ili kukueleza hali halisi na kile ambacho kiliweza kuendelea pale. If you are watching us for the first time and you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button and this down here once you are. Now remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.